Na mtazamaji, kamishna mkuu wa mamlaka ya ukusanyaji wa ushuru nchini KRA Githii Mburu amejiuzulu mwaka mmoja na miezi 4 kabla ya kipindi chake cha kuhudumu kukamilika. Na kulingana na taarifa yake, mwenyekiti wa bodi ya KRA Anthony Mwaura, Mburu amejiuzulu ili kushughulikia masuala yake binafsi. Rispa Simiyu amechukua nafasi yake na kuwa kamishna mkuu wa kwanza mwanamke kuchukua hatamu za uongozi wa mamlaka hiyo, ingawa ni kikaumu. Brian George na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 3 na miezi 8, kamishna mkuu wa mamlaka ya ukusanyaji wa ushuru nchini KRA amejiuzulu mwaka mmoja na miezi 4 kabla ya kipindi chake kukamilika. Githii Mburu alikuwa aondoke mamlakani tarehe 30 Juni mwaka ujao. Kuondoka kwa Githii kunajiri wakati serikali ya Kenya Kwanza imeipa kibarua kigumu KRA kwa kuitaka kuongeza mapato ya ushuru kila mwaka. Mwaka huu KRA ikitakiwa kuongeza mapato hayo kwa zaidi ya shilingi trilioni 1 na kutakiwa kufikisha mapato ya shilingi trilioni 4 kufika mwaka wa uchaguzi wa 2027. Oktoba mwaka jana, Rais William Ruto alimtaka Mburu na makamishna wenza kuwajibika zaidi.
We are selling 2.9 billion stamps for our excisable products, while our neighbor, Tanzania, is selling 7.2 billion stamps. Uganda is selling 9 billion stamps. Those two economies are smaller than ours. It means we should be selling between 10 billion and 12 billion stamps. But the trouble is, the government is selling 2.9 billion stamps. There are people who are selling the balance, which is approximately 7 billion stamps. And I have told the Commissioner General, he must tell these people to stop. And we have no choice. Because I do not want to fight with people, but they must stop. I want to tell the good people in KRA, good people, you must stop. Because I have given enough information to Commissioner General to sort out that mess. And I have told him if he doesn't sort out the mess, I will sort it out myself.
Chini ya usimamizi wake Githii Mburu, KRA iliongeza mapato yake kutoka shilingi trilioni 1.6 mwaka 2019-2020 hadi shilingi trilioni 2.03 mwaka 2021-2022. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa historia ya KRA kupata zaidi ya shilingi trilioni 2. Kufikia sasa, katika mwaka huu wa kifedha tayari KRA imefikisha shilingi trilioni 1.1, ikiwa ni asilimia 53.3 ya malengo yake ya mwaka huu wa kifedha, miezi 4 kabla ya mwaka wa kifedha kukamilika. Kibarua chake cha mwisho kilikuwa kuhamisha KRA kutoka mfumo wa ETR hadi ule wa TIMS ulioratibiwa kufanyika Novemba tarehe 30 mwaka jana. KRA sasa inatarajia kuongeza mapato yake zaidi ya asilimia 30 baada ya kuhamia mfumo huo mpya. Kando na Mburu, nafasi aliyekuwa kamishna wa forodha Lilian Nyawanda imechukuliwa na David Mwangi, nafasi ya kaimu. Uongozi mpya wa KRA sasa una kibarua cha kuwafikia malengo ya ushuru wa zaidi ya trilioni 3.